Hello, ndugu watazamaji wa Mulap Farm, karibuni katika kipindi cha Mulap Farm. Mimi director wenu Dennis. Na leo nataka nizungumzie biashara ya ufugaji wa kuku chotara. Kuku chotara namaanisha ni kuku tunaita broiler. Ambao ni kuku kienyeji ambao wamekuwa improved waweze kukua kwa haraka, waweze kutengeneza nyama nyingi, waweze kuzalisha mayai. So kwa nini tunafanya si mradi wa Mulap wa kuku wa chotara wa kienyeji? Kwa sababu katika Mulap Farm tumeona kwamba sisi ni wazalishaji wa mbegu na tunafuga, tunalima. Sasa hii ni moja ya venture au ni moja ya biashara ambayo tulikuwa tumeipanga tuifanye ndani ya mwaka huu na sasa tumeanza kuifanya. Na hapa tulipo ni ndani ya incubator au ni sehemu ambayo tunalelea vifaranga ambao wamezaliwa katika kuanzia siku ya kwanza mpaka wafikishe mwezi mmoja, ndio tunawatoa kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa tulipo nitazungumzia namna ya ufugaji, namna ya kuanza au namna sisi tunavyofanya katika biashara hii ya ufugaji wa kuku ambao tumeianza. So kama unavyoona, cha kwanza ni mabanda. Mabanda lazima uwe nayo au sehemu ambayo wanyama wako au kuku wako utawaweka. Cha kwanza uwe na mabanda, na sisi tumetengeneza banda, na hii ni sehemu ya banda ambayo imetengenezwa ndani ya banda kusaidia kupunguza vifo, kupunguza magonjwa kwa wanyama wetu. Yes. So imetengenezwa na mmoja wa kijana wetu shambani, kijana wetu ambaye tunafanya naye kazi. Amefanya hii kwa mikono yake, na ukitaka nitakupa namba zake, umpe kazi nawe, sio mbaya. Akakutengenezea kama uko maeneo ya mjini Dar es Salaam, uko maeneo ya pwani, maeneo ya karibu, anaweza kuja kutengenezea naye akapata kipato, sababu hii ni ujuzi wake amefanya, na tumeweza kuona matokeo mazuri. So kuku wao tukishawaleta, kwanza kumbuka kuku wanatokana na mayai faranga, si ndio? Mayai yale yanazaliwa na wamama ambao tuna sehemu ambayo tumeweka sehemu ya wazazi. Kwa hapa ni sehemu ya watoto tu. Baada ya kupeleka mayai kutotolesha, sisi tunatotolesha katika incubator, tunatumia hizi mashine za kisasa za kutotolesha vifaranga. Hatutumii wamama kulalia mayai na kutoa watoto. Kwa mfumo huo sisi hatutumii, mfumo ambao tunaotumia ndio huo. Na kwa wiki sisi tunazalisha kwa sasa hivi ni mayai kama tray 7 ambayo tunapeleka kwenye incubator. Sasa baada ya incubator kuyachukua kule ndani ya siku moja, tunakuja tunawaleta, ndio karibu tuwaoneshe. Tukishaleta tunakuwa tumeandaa sehemu kama hii au banda yetu tumeandaa kitu kama hichi. Kwa hiyo ni mfano ambao ili banda linasubiria kuku wengine wanaokuja kama 200 au 180. Tuna expect au tunatarajia waje hapa. Kwa tunakuwa na chungu cha moto, tunakuwa na gazeti letu, tunakuwa na vifaa vyetu vya kuweka chakula, pia na kifaa chetu cha maji. Kwa nini tunafanya hivi? Hii ni kwa ajili ya kusaidia upepo ambao unatokea chini usije kuwapiga kuku wetu wakapata pneumonia au typhoid, wakapata magonjwa, tukakosa watoto wakaanza kufa. Na tukumbuka katika watoto sisi ndio faida yetu, au vifaranga ndio faida ya mradi huu wa kuku ambao tunaufanya au katika mradi wowote. Kwa vifaranga tunaviteke au tunavijali kwa mfumo huo. Tunaweka kichungu kwa ajili ya kutengeneza joto, nyuzi joto ambayo inahitajika kwa vifaranga waweze kuishi, waweze kuwa na wakati mzuri na wakue vizuri. Kwa hiyo joto tunakuwa tuna, kama unaweza kuonesha jinsi ya banda halina hewa nyingi sana. Kwa hiyo tumejaribu kuweka katika banda hili kwa ajili ya, na kule unaweza kutuonesha tumeziba kule kupunguza ule upepo au kupunguza hali ya baridi ambayo itasumbua kuku wetu wasiweze kukua wakapata magonjwa, na kupata magonjwa wanakufa. Wakifa ni hasara kwa sisi. Kwa hiyo hizi ndio mfumo ambao tunafanya, na wewe unaweza ukautumia pia ukaufanya. Popote ulipo Tanzania, mfumo huu unaweza kuufanya kwa sababu ni wa hali ya chini, ni bei rahisi kwa kifupi, sio gharama. So unakuwa na chungu kama hichi, umeweka moto wako, mwasha moto, kuku wako wanakuwa wanapata joto. Pia tunawapa glucose. Tukiwaleta katika siku ya kwanza shambani kwetu, tunawapa glucose, tunawapa vitamin. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunawapa kwa boost immunity, kwa boost ukuaji wao, wasiweze kupata magonjwa, wasiweze kupata wakupata changamoto ya ukuaji. Kwa hiyo ni ile kuwajaribu tu, sababu ni mara kwanza wamezaliwa, kwa lazima tuwape vitamin, tuwape glucose, wapate nguvu, wapate virutubisho ambavyo wanavihitaji katika miili yao, kwa sababu kumbuka bado miili yao ni midogo, haina nguvu ya kupambana na vitu vingi ambavyo vipo katika mazingira ya ambayo tumewaweka katika banda. And then tukishamaliza hapo wanakaa hapo.
Yes, so tukija huku tuoneshe sasa jinsi maendeleo yalivyo. So baada ya hapo tunakuwa tunatoa yale magazeti ambayo tumeweka chini. Sababu tayari baada ya wiki moja tunaona wameshaanza kukua, wiki ya pili wanaendelea vizuri bila kuwekea malailoni. Hata moto pia unaweza kuupunguza kwa sababu sasa wameanza kuwa wakubwa, wameanza kuwa na miili mikubwa, na kama unavyoona hawa na wiki tatu. Hawa kuku wetu vifaranga na wiki tatu. Yes. Hawa na wiki tatu kama unavyoona, na walikuwa ni 180, tumepoteza watatu tu, na kupoteza kwao sio kwa ajili ya kuumwa wala ugonjwa, ni ile hali ya kubanana. Walikuwa wengi sana, tuonyeshe. Walikuwa hapa. Walikuwa hapa. Sasa wakawa wengi, wakabanana sana. Kwa hiyo tukaamua sasa kuwapunguza. Kwa wote hao ukiangalia ni 180, tukapunguza kwa sababu tulipoteza vifaranga vitatu, tukawatoa wengine tukaweka huku, tukawagawanya. Kwa unaona wako pale na wengine wapo huku, lakini tulianzia hapa. Naona eh? Sasa naona tunaweka vyombo chakula na vyombo vya maji, vyombo vya vyakula vingine, vyombo vya vyakula, na tulikuwa tumetoa yale vyungu kwa ajili ya joto, kwa sababu tayari umepita kipindi cha kuwekea vyungu. Ndio. So hivyo ndio jinsi tunavyofanya, na hivyo ndivyo Mulap Farm tumeanza project yetu au mradi au biashara ya kuku ya chotara, kuku kienyeji chotara. Yes, na very soon tutaenda kuonyesha shambani jinsi tunavyowapeleka shambani, tunawa introduce hawa, mtawaona. Tunawatoa hapa tunawapeleka kule. Kwa ni mfumo ambao tumeweka. Hii ni sehemu ya incubator, tunapowazalisha, tunapowatotolesha, alafu tunawaweka wanakuwa. Baada ya kukua tunawatoa hapa tunapeleka katika banda lingine. Kuna banda lingine ambao tutaenda kuonesha. Yes, so asante sana, endelea kuangalia na tutaenda kuonesha banda lingine kwa upande mwingine ambao kuku wamekuwa wana mwezi sasa hivi, wana miezi na tofauti na hawa. Yes, so stay tuned na kuonesha. So chakula ambacho tunawapa wakiwa tumewaleta shambani kwetu, tunawapa chakula cha starter. Chakula cha starter ndicho tunachowapa, starter mash. Hiko ndio chakula ambacho tunawapa kuku wetu, ndio wanaanzia nacho maisha, starter mash. So tulianza kuwapa starter ambayo ni pellet, tukaona haina matokeo mazuri in terms ya wanachezea. Yani kwa hapo walipo, nadhani vile vyombo ambavyo tulikuwa tunawapa tunatumia, let me nionyeshe vyombo hivi. Hivi vyombo sasa walikuwa wanatoa vile vidonge vidonge, sababu pellet ni kama vidonge, walikuwa wanavitoa vinadondoka chini, vinadondoka chini kama unavyoona tumeweka hii nyavu. Kwa hiyo tukaona tunapata loss, tunapata hasara, tukaamua kubadilisha kuwapa sasa starter mash ya kuku wa kienyeji au kuku wa mayai. Tukaanza kuwapa starter mash ya kuku wa kienyeji. Hiyo naona so far ina perform vizuri, chakula hakipotei, wanakula vizuri. Na ukiangalia kwa chini unaoneshe uchafu wao au kinyesi chao kinadondoka, kinaenda chini kabisa, kwa wao hawezi kukipata, hawezi kudonoa kile chakula. Kwa hiyo ndio faida ya sisi kuweka hii nyavu, inatusaidia sana. Umeona kinyesi chao kinaenda chini kabisa. Kwa wao wanakaa sehemu safi, kama unaona ni wasafi, wanasaidia wapate coccidiosis, typhoid, apate magonjwa ambayo yanatokana na kula vinyesi vyao. Kwa hiyo nadhani ndio tunafanya sisi, na so far tumepata matokeo mazuri. Vifo kama nilivyowaambia, kufa watatu kwa sababu tu walikuwa wamekaa sehemu moja, walikuwa ni 180, wakawa wamelaliana, wamesongana, tukawatenga. Lakini apart from that, mfumo huu sisi umetusaidia sana. So nashauri kama upo sehemu yoyote Tanzania, nje ya Tanzania, mfumo huu ni mzuri sana kwa kufuga kuku. Kama unavyoona tumefungua, tunafunga. Na hii tumeweka taa, kama unavyoona tumeweka taa hii hapa. Tumeweka taa yetu hiyo, nyingine tumeweka taa hii hapa. Kwa wana mwanga Mwanga wanao muda wote. Tukifunga mlango wana mwanga. Kwa hiyo kuku wetu wanakuwa wanakula chakula muda wote. Masaa 24 vifaranga vinakula. Hiyo ni muhimu sana. Masaa 24 vifaranga wawe wanakula chakula. Kwa hiyo chumba ambacho utakuwa umewaweka kiwe kina mwanga waweze kuona chakula, wale chakula. Maji yawe masaa 24. Uweke maji masaa 24. Sisi vyombo tunatumia ni hivi hapa vya maji, masaa 24 kuna maji. Yes, so nadhani ni hicho. Tatu wape na tuongezee. Nashukuru sana. Endelea kusubscribe, like the video, share the video. Asante sana. Yes, so kama tulivyosema tumekuja sehemu nyingine ya banda ambayo sasa hii ni sehemu ambayo tunawatoa kule katika sehemu ambayo tunawakuza wakiwa wadogo kuanzia siku ya kwanza, and then baada ya mwezi tunawahamishia hapa. Kwa wale tulioonesha wale ni miezi mitatu, hawa sasa wana mwezi mmoja na wiki tatu, ambao mpiga kamera yangu anaweza kuwaonesha jinsi walivyo. Kwa hawa ni group lingine hili ambalo tumelitoa kule, na hili group linaenda sasa kwenye shamba kubwa. Kwa hiyo liko tayari kuhamishwa kwenye shamba kubwa, liende kule likawe mengine ni majogoo, wengine watakuwa ni mitetea, waendelee kutaga, kuzaa, kutotoa vifaranga na wengine wauzwe kama nyama. Kwa hiyo ndio namna mradi tunaofanya na sisi tumeanza kama Mulap Farm. So asanteni sana. Kama umependa hii kipindi, naomba like, share, subscribe ili tuweze kupata watazamaji wengi na wengi waweze kujifunza ufugaji huu wa kuku tunaoanza, na tutaonyesha video nyingine ya ufugaji wa bata. Tumeonyesha pia ufugaji wa kanga. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha taratibu. Kwa video hii tunashukuru, na kama unahitaji vifaranga, kama unahitaji mayai, machotara, kama unavyoviona ni vikubwa sana, ambao ni mwezi mmoja na wiki tatu, ni wakubwa sana. Kwa ndani ifika miezi minne tunawauza nyama hawa. Yes. Kwa hiyo tunashukuru sana. Endelea kusubscribe. Asanteni sana.